Mhando, mtazamaji, karibu katika michezo na burudani. Makampuni, taasisi za umma na watu binafsi wamehimizwa kujitokeza kudhamini timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na ligi daraja la kwanza ili kuongeza ushindani kwa timu hizo kwa lengo la kukuza soka la Tanzania. Mwanamichezo wetu Malio Cheto na taarifa zaidi.
Jamali Malinzi na mkuu wa kitengo cha fedha na utawala wa benki ya Diamond Trust Joseph Mabusi wanatiliana saini mkataba wa udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2016-2017 wenye thamani ya shilingi milioni 250. Rais wa TFF Jamali Malinzi na mkuu wa kitengo cha fedha na utawala wa benki ya Diamond Trust Joseph Mabusi wanasema udhamini huu utasaidia kuinua soka la Tanzania.
Makusanyo yetu yote kupitia utaratibu wa electronic ticketing ambao unaanza sio muda mrefu, yote nchi nzima yatakuwa yanapitia kwenye benki ya Diamond Trust Bank pamoja na vyanzo vingine vya mapato vyote, iwe ni fedha za wadhamini, iwe ni misaada, zote zitakuwa zinapitia kwenye benki ya Diamond Trust Bank.
Tunaungana na familia ya wapenda mpira, familia ya wapenda maendeleo katika nyanja za mpira. Ndio maana tumekubali kushirikiana na ndugu zetu wa TFF katika kuendeleza mpira wa nchi.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi Ahmed Yahya na mkurugenzi wa timu ya Africa Lyon Rahim Zamunda wanasema udhamini huu utaleta ushindani kwa timu zinazoshiriki ligi hiyo.
Kupitia nia hii nzuri ya wenzetu hawa na wengine, basi mpira wa Tanzania utaendelea. Na ukiendelea mpira wa Tanzania, maana yake ni kwamba na biashara pia zinazopitisha kwenye mpira huo zitapanda.
Jaribu kuomba wengine waje, kwa sababu kama kila siku tukiwa tunataka tuwe Zambia, tuwe Rwanda au tuwe nchi nyingine, corporate lazima waingie.
Timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara zinahitaji zaidi ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya kulipa mishahara wachezaji na matumizi mengine kwa msimu. Shilingi milioni 250 zilizotolewa na DTB zinatajwa kupunguza pengo la bajeti linalozikabili vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.